Ni mkazi wa hili eneo, hapa ni nyumbani kwangu. Sasa hili eneo kama mnavyoona jinsi lilivyo, lilikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana. Tumezunguka mahakama zote na kweli mahakama zote zimeweza kutoa maamuzi, na sasa mahakama ya mwisho hukumu yake nimeshinda na hukumu nayo. Sasa baada ya hapo nikaanza swala la kuendelea na taratibu zote za kijamii hapa nyumbani. Mara ya kwanza nilianza kujenga ukuta kwa ajili ya kulinda eneo langu kama lilivyo. Akaja huyu bwana ambaye ni jirani yangu akavunja ule ukuta, akiwa anataka atumie barabara zote mbili, upande wa pili atumie barabara ile na upande mwingine na atumie barabara ile, wakati ipo katika eneo langu mimi mwenyewe moja kwa moja, na hukumu zipo na yeye anazitambua. Lakini baada ya hapo ule ukuta aliovunja, tukaenda mahakamani, mahakama ya jinai, na mahakama ile ikatoa hukumu mpaka ilimhukumu kwenda jela miezi 3 au kulipa faini, lakini yeye alilipa faini, jela hakwenda. Lakini baada ya hapo nikaanza na utaratibu mwingine wa kuendelea na ujenzi wangu kama kawaida, ili niweke vizuri mazingira, kwa sababu mimi hapa kwangu kuna biashara ambayo inaendelea. Walikuja watu wa afya wakaniambia siwezi kuwa naweza kuweka watu zaidi ya 50 alafu sina huduma ya choo. Kwa hiyo kilichofanyika nikaanza kujenga huduma ya choo ambayo mnaweza mkaiona hapa. Wakati najenga hiki choo chenyewe, wakaja watu kutoka kwa mhandisi wakaniambia nisimamishe ule ujenzi. Baada hapo nikawafuata kwa mhandisi kule, kwenda kule wakaanza nikawaeleza natoka Chasimba. Wakasema moja kwa moja kwa watu wanaotoka Chasimba mambo yao hayafanyiki halmashauri, kwa mhandisi kule. Kama ni mtu anataka kibali cha kujenga anaenda kwa mtendaji, mtendaji anakuja eneo husika analiona, anampa kibali anajenga. Basi na ndivyo nilivyofanya, nienda kwa mtendaji nikaendelea kujenga hiki choo changu. Lakini tukiwa pale kwa mhandisi wakatuambia tungepata huduma ya kisheria. Nikawa mimi naikataa ile huduma, nikimaanisha kwamba mimi kwenye sheria nishatoka, hakuna sheria nyingine ambayo nitaenda kuiomba. Lakini wakati tunatoka nje ndani ya kwa mhandisi, tukiwa mdada fulani kutoka ofisi ya mhandisi, tukafika ofisi fulani, kumbe ndo kwa bwana Kinyaia. Tunafika pale, hata ndani hatukuingia, tumefika tu kwenye corridor pale reception. Akatokea yule bwana Kinyaia akasema, wewe nilikwambia usijenge, kwani umejenga? Ili hali mimi simjui Kinyaia mwenyewe, sijawahi kumuona. Basi yule jirani yangu akasema, hey, ndio kajenga. Sasa baada hapa akaanza kunivamia, yakawa ni makelele mle ofisini kwamba wewe nilikwambia usijenge, unaendelea kujenga, sasa nitakukomesha, utakuja kuona. Akamwambia yule jirani, bwana nenda katafute vijana waende wakavunje ule ukuta, kwa sababu tushasema huyu haiwezekani akajenge pale. Sasa tunaenda, nikasema mnauvunja kwa mamlaka ipi? Akasema sisi tunauvunja na mimi ndo mwenye kauli ya mwisho. Nishakwambia nenda tafuta vijana wavunje, alafu na wewe pale hautoishi. Sasa hilo kwa kweli imenitisha sana, kwa sababu yule ni kiongozi. Nisha ripoti polisi Halabini nayo ndani ya juu ya vitisho ambavyo nimetishiwa na juu ya kuja kuvunja nyumba yangu. Sasa hilo kidogo limeniletea shida mpaka sasa, maisha yangu naona kama vile yapo hatarini, sina mwelekeo kwa sasa.
Kwa jina naitwa Marinus Albert Ndule, ni mkazi lakini pia wa Basihaya hapa Chasimba, lakini pia ni kiongozi mstaafu kwa nafasi ya mwenyekiti. Kwa kweli hapa pana mgogoro ambao unaleta mgagaziko mkubwa sana, kwa sababu mgogoro huu umechukua karibu miaka 7, lakini kwa namna unavyokwenda mgogoro huu ulikwenda ukamalizwa kwenye mahakama za kisheria na huyu bwana Junior alipata ushindi, lakini cha ajabu bado kunaonekana kuna mambo ambayo yanafanywa na baadhi ya watumishi wa halmashauri ya Kinondoni, yani kwa kumkandamiza huyu bwana, kwa sababu ni kama wanaingilia hukumu sasa ya mahakama. Juzi juzi hapa kama unavyoona hapa kuna maandishi hapa, huyu bwana alikuwa anajenga, ni kieneo kidogo tu ambacho kinaweza kuchukua kama mita 6 au 5. Huyu jirani wa nyuma yeye anataka aweke geti hapa, jambo ambalo si sahihi, kwa sababu hiki kieneo kinamilikiwa na huyu bwana, yeye ana eneo lake la nyuma ambako ndo anatakiwa atokee kule. Sasa huyu bwana alikuwa anajenga, amejenga hiki kieneo, lakini cha ajabu alikuja mtu kutoka halmashauri anasema anadai kibali, lakini baada ya kwenda kule ikaonekana kwamba eneo la Chasimba kuhusu habari za vibali bado havitoki vya ujenzi. Kwa hiyo Kama ni kuangalia masuala ya mipango miji, basi watendaji ndio wanaohusika kusimamia kuona kwamba huyu alikojenga ni sahihi kulingana na eneo lake. Na hilo swala lishafanyika, mtendaji alikuja aliangalia hiki kisehemu ni sahihi, na huyu bwana alipewa go ahead akajenga. Ila sasa cha ajabu, akiwa kule alitokea mtu mmoja anaitwa Kinyaia. Huyu Kinyaia ni mwanasheria pale halmashauri. Sasa yeye kama yeye akiwa kwenye korido ile ya ofisi ya mkuu wa wilaya pale, alianza kumpa vitisho huyu bwana, akimwambia kwamba nani kakuruhusu kujenga pale na kwa nini umejenga na unamsumbua ndugu yangu, sasa nitakuonyesha. Akaamuru kwamba sasa anamwamuru yule ndugu yake kwamba waende akatafute watu wa kukodi kwa ajili ya kuja kuvunja hapa, lakini mwisho wa siku akamtishia zaidi kwamba hautoishi pale. Sasa sisi kama wananchi bado tunashangaa kwamba yale mambo ambayo alikuwa anayakataa Mheshimiwa Magufuli, marehemu Magufuli, kwamba viongozi au watumishi wa serikali wasitumie vyeo vyao kuwatishia watu, na sisi tulikuwa tunategemea kwamba huyu Kinyaia kama ni mtu ambaye anaweza kushauri basi angeshauri bila kuegemea upande wowote, lakini mwisho wa siku yeye ndo anayetoa vitisho. Haya mambo kwa kweli yametustua sana. Kwa hiyo majuzi juzi hapa tulipata taarifa kutoka kwa afisa mtendaji wetu kwamba huyo bwana Kinyaia anajiandaa kuja na timu yake hapa kwa ajili ya kuja kufanya kile ambacho sisi wenyewe bado hatukijui, lakini kwa sababu tayari alishaahidi kwamba huyu bwana hatoishi hapa na atakuja hapa atakuja na watu ambao amewakodi. Sasa na sisi tumejipanga.
Huu mgogoro una miaka zaidi ya 4 na swala lishafika mpaka Mahakama Kuu na kesi ishaamliwa, lakini kinakuja kutokea mahakama kama inapinduliwa. Alafu huyu ni kama na watu wengine, kwa sababu kesi inaenda inaisha, baadaye inaanza upya. Na anatokea mtu anasema ni Kinyaia, anasema anamruhusu huyu jirani yake kwamba kavunjeni na nitampoteza. Sasa tunataka kujua yeye ni kama nani kumpoteza, alafu anahusikaje na eneo hili, kwa sababu yeye sio mkazi wa huku. Hapa panamhusu nini? Ina maana yeye yuko juu ya mahakama. Ndio tunataka kujua yeye Kinyaia ni nani? Kinyaia yeye ni nani kwenye swala hili? Asante.